Karibu ndugu mpenzi mtazamaji wa Jebisonpaultv hapa na karibu leo nikukaribishe. Na leo nimekuandalia mishahara ya klabu ya Simba, mishahara ya wachezaji wa wekundu wa Msimbazi. Mishahara yote hapa utapata kuiona wachezaji wote waliosajiliwa katika msimu huu mpya kuhusu kikosi kizima. Kwanza tukianzia nikupe maelekezo kabisa kwanza kabla yote. Kwanza mishahara hii itatokana na namna ambavyo pia itakuwa tayari imeshakwisha kukatwa baadhi ya makato ikiwemo zile kodi za wachezaji katika upande wa taifa. Pia mishahara hiyo itakuwa tayari imeshakwisha kukatwa kwa kila kitu ambacho kinakuwa kipo fresh. Na huu ni mshahara ambao mchezaji kabisa anaopokea mahili kabisa anaopokea ule ambao anaopokea katika mfuko wake wa shati. Sasa kabla ya yote tukianzia hapa, na tukofahamu kwamba katika mshahara wa wachezaji wa klabu ya Simba sio kila mchezaji anapata mshahara sawa na mwenzake. Hii ni tofauti na wale wafanyakazi, unakuta ni mfanyakazi labda wa eneo fulani anapata mshahara wa wafanyakazi wote wanapata mshahara sawa. Hii ni tofauti. Katika kikosi cha Simba bana, viwango vya wachezaji mishahara yao inatofautiana. Sababu kubwa ambayo inafanya viwango vya mishahara ya wachezaji vitofautiane, kwanza ni nafasi ya mchezaji na mchango wake akiwa uwanjani. Akiwa uwanjani mchezaji ana mchango gani? Haijalishi ni beki, ni goalkeeper, ni nani, wanaangalia kwanza katika mshahara wake katika uwanjani, je, ana mchango gani? Hicho ni kitu cha kwanza. Kitu kingine bana, uzoefu na rekodi za mchezaji. Hiki ni kitu pia ambacho wanakiangalia. Hiki ni kitu cha pili katika upande wa kumpa mshahara ili kusudi uweze kujitofautisha na mwenzake, lazima waangalie uzoefu na rekodi ya mchezaji pia. Kitu cha tatu ni uhitaji wa soko na ujuzi wa mchezaji katika mchakato wa makubaliano. Hiki ni kitu pia cha muhimu ambao mchezaji anahitajika sana na timu nyingine. Kama anahitajika sana na timu nyingine, hii inamaanisha kwamba mshahara wake kidogo utakuwa ni wa tofauti. Kitu kingine ni mafanikio ya mchezaji binafsi na tuzo alizopata. Wanaangalia mafanikio ya mchezaji huyo pia na tuzo mbalimbali kutoka katika upande wa rekodi zake pia hapa. Kwa hiyo ni kitu ambacho wanakiangalia katika upande wa mshahara wa mchezaji. Kitu kingine bana ni umri na uwezo wa mchezaji katika masoko ya kimataifa. Wanaangalia umri na uwezo wake, haijalishi ni ana umri gani, pia uwezo wake upoje. Hivi ndivyo vitu vitano ambavyo wanavizingatia ili kusudi kuweza kumpatia mshahara mchezaji. Ambapo hasa katika mshahara sasa, mshahara mzima kwa upande wa klabu ya Simba, wachezaji wanaolipwa zaidi wapo, hawa ni ngazi za juu. Pia wapo wachezaji wanaolipwa kiasi cha kati, hawa ni ngazi ya kati pia. Pia wapo wachezaji wanaolipwa kiasi kidogo, ngazi ya chini, hawa pia ni wachezaji chipukizi ambao pia wanaoanza pia ligi, pia wenye uzoefu kidogo mdogo kidogo na wenye mchango mdogo. Pia naweza nikawataja kama nyota wakina Edwin Balua, wakina Ladack Chasambi kidogo, hawa naweza nikaweka kwenye ngazi hii, ngazi ya chini pia, lakini ni wachezaji chipukizi wanaoanza kutengeneza rekodi zao kali kali. Kwa hivyo mshahara wao ni tofauti na nyota wengine pia. Sasa hapa tutazame mshahara huu hapa, mishahara ya wachezaji. Kama nilivyokujuza, mishahara hii ni imesha calculated kutokana na makato mbalimbali, kutoa baadhi ya ada zao, kwa sababu chanzo mimi nilichokiangalia, chanzo changu cha mshahara kidogo ni cha tofauti. Kwa mfano hapa naweza kukwambia, nikianza na Ayub Blackhead. Ayub Blackhead bana, mshahara anaopokea ni milioni 7 kwa mwezi, anapokea milioni 7. Lakini kwa mujibu wa mkataba mshahara wake anapokea milioni 30, ambapo kwa mwaka mmoja anatakiwa aweze kupata milioni 300. Ndio hivyo, lakini kwa mwezi baada ya calculate ada, kukata baadhi ya makato, kodi mbalimbali, mshahara wake ni milioni 7. Mwingine katika upande wa magolikipa tukianzia hapa, mwingine ni Al Salim. Al Salim bana anapokea mshahara wa milioni 4. Milioni 4 ndio mshahara wake. Alafu mwingine ni Abel Hussein, huyu golikipa pia mshahara wake ni milioni 3 na laki 5 ndio mshahara wake kwa mwezi. Alafu mwingine bana katika upande wa magolikipa, tuendelee sasa hapa, tazidi kujuza, tuendelee tukijaribu kutazama wengine, nyota wengine ambao pia wanapokea mshahara katika klabu hii katika upande wa magolikipa. Kumbuka kuna Musa Kamara pia sijamtaja. Pia katika upande wa magolikipa yupo nani huyu Aishi Manula pia sijamtaja. Kwa hivyo wote takujuza tu wote hapa hapa, endelea kukaa hapa hapa Jebisonpaultv, takujuza mishahara yao wote hapa mapema kabisa. Basi mwingine bana anayefuatiwa ni Musa Kamara. Musa Kamara basi kwa sasa hivi anapokea mshahara wa milioni 6. Milioni 6 ndio mshahara wake. Huku katika upande wa magolikipa anayeongoza kwa mshahara ni Ayoub Blackhead. Ayoub Blackhead ndio golikipa anayeongoza kwa mshahara mkubwa sana. Mwingine ni Hussein Kazi. Hussein Kazi anapokea milioni 4. Tuanze hapa. Anapokea milioni 4 kwa upande wa mabeki. Huu ni Hussein. Mwingine ni Kelvin Kijili.
Ni kazi.
Kelvin Kijili pia anapokea mshahara wa milioni 4 kwa mwezi. Mwingine ni Chemaloni Fondo. Chemaloni Fondo anapokea mshahara wa milioni 8.
Mwingine ni Shomari Kapombe. Shomari Kapombe pia ni miongoni mwa wachezaji wanapokea milioni. Alafu mwingine ni Abdazaki Hamza anapokea milioni 400. Alafu mwingine mchezaji ni Valentin Nouma. Valentin Nouma anapokea mshahara wa milioni 9 ndani ya wekundu wa Msimbazi. Alafu mwingine ni Mohamed Hussein. Mohamed Hussein anapokea mshahara wa milioni 7. Mwingine ni Chamou Karaboue. Chamou Karaboue bana inasadikika kuwa anapokea mshahara wa milioni 8. Alafu mwingine ni Mzamiru Yassin. Mzamiru Yassin bana anapokea mshahara wa milioni 8 pia. Alafu mwingine ni Awesu Ali Awesu anapokea mshahara wa milioni 5. Alafu mwingine ni Saleh Karabaka huyu. Karabaka huyu mwamba anapokea mshahara wa milioni 4. Mwingine ni Debora Fernandez Mavambo, pia ni miongoni mwa wachezaji wa klabu ya Simba, anapokea mshahara wa milioni 10. Alafu mwingine ni Edwin Balua. Edwin Balua anapokea mshahara wa milioni 4. Mwingine ni Augustine Okejepha, pia anakunja kitita cha milioni 10. Alafu mwingine ni Ladaki huyu Chasambi anapokea milioni 4 mshahara. Alafu mwingine ni Joshua Mutale. Joshua Mutale bana, mmoja kati ya usajili wa kwanza kabisa ndani ya wekundu wa Msimbazi, huyu mwamba anapokea mshahara wa milioni 11. Alafu mwingine ni Fabrice Ngoma. Fabrice Ngoma bana inasadikika kuwa anapokea mshahara wa milioni 18. Alafu mwingine ni Omari Omari, mmoja kati ya wachezaji wakubwa sana ambao pia wametokea katika klabu ya Mashujaa, mwamba anapokea mshahara wa milioni 4. Mwingine ni Yusuf Kagoma. Yusuf Kagoma huyu hapa anapokea mshahara wa milioni 5. Alafu mwingine ni Jeni Wachazi. Jeni Wachazi pia miongoni mwa wachezaji ambao pia anapokea mshahara wa milioni 16. Alafu mwingine ambaye tunakwenda kumtazama hivi sasa ambaye anapokea mshahara ndani ya wekundu wa Msimbazi, huyu ni Valentino Mashaka. Valentino Mashaka bana anapokea mshahara wa milioni 6 ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Alafu mwingine ni Steven Mukwala. Steven Mukwala anapokea mshahara wa milioni 15 ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Mtazame huyu ni Kibu D, Kibu Dennis Prosper. Bana huyu mwamba anapokea mshahara wa milioni 12 ndani ya wekundu wa Msimbazi. Basi hapo mchezaji gani ambaye sijamtaja, dondosha komenti yako hapo chini ambaye sijamtaja, alafu nitakudondoshia update zake. Hizi ni taarifa mbalimbali ambazo nimekupatia hususan katika upande wa mishahara ya wachezaji. Kumbuka mishahara ya wachezaji kidogo huenda katika upande wa sehemu nilipopata data hizi zikawa ni changamoto, kwa sababu hizi ni data ambazo data hizi zipo sehemu fulani ambapo zinapatikana. Sehemu sahihi ambapo zinapatikana ni ndani ya uongozi wa klabu ya Simba. Mapema kabisa unaweza kwenda kuzipata hapo na ukazipata data sahihi. Kama data hizi hazitakuwa sahihi, basi unaweza ukaniweka sawa kwenye comment hapo, ukadondosha comment yako hapo kwamba wewe data hizi hazipo sahihi, dondosha comment yako, kwa sababu data siku zote zinabadilika. Na sehemu ambapo sisi tunazipata ni kutoka vyanzo mbalimbali, hususan katika upande wa kusaini mikataba zile, namna gani ambapo mkataba utakavyokuwa, basi ndipo sehemu ambapo tunapata data hizi. Kwa hivyo kama bado hujalizika na mshahara hii, basi unaweza kudondosha comment yako, ila nahisi mimi niko poa kabisa. Kama ulikuwa na mimi basi asante kwa kuweza kuwa na mimi. Dondosha comment yako hapo, kisha bonyeza neno subscribe, alafu mambo yatakuwa fresh.